October 11,
Tarehe 11 mwezi wa 10, siku ya Jumamosi,
Saturday, at the city of Jehovah Word,
katika mji wa Mungu Neno.
PG Kibaha. That day that is coming ahead of us is going to be, I won't be the same again.
Siku hiyo ambayo inakuja mbele yetu inaenda kuwa, sitakuwa vile vile tena,
Because Jesus is going to demonstrate his power in your life.
kwa sababu Yesu anaenda kudhihirisha nguvu zake kwenye maisha yako.
Even if your face was about to die,
Hata kama imani yako inaenda kufa, Mungu anaenda kuinua tena.
God is going to raise it up. With all that you went through,
Pamoja na yote uliyoyapitia,
with all the pain, but that day, remember, it's going to be the day that I won't be the same again.
pamoja na maumivu yote, lakini siku hiyo kumbuka, inaenda kuwa siku ambayo sitakuwa tena hivyo,
Spiritual and physical.
kiroho na kimwili.
Your mistake is just to enter that room.
Kosa lako ni wewe kuingia kwenye kile chumba.
When you enter that building, anything that was holding you, no matter how many years, will be separated from you.
Utakapoingia kwenye lile jengo, chochote kilichokuwa kikushikilia, haijalishi miaka mingapi, utaenda kutenganishwa nacho.
Anything that was holding you,
Kitu chochote kilichokuwa kikikushikilia, chochote,
anything, whether your family, your friends, that day, that day, that day, it will be, I won't be the same sick man.
iwe familia yako, marafiki zako, siku hiyo, ile siku, siku ile sitakuwa mtu mgonjwa tena,
I won't be the same disabled man.
sitakuwa mtu mlemavu tena,
I won't be the so-and-so man.
sitakuwa tena hivi na hivi tena.
I won't be, because that day, it is true.
Sitakuwa, kwa sababu siku hiyo ni kweli Yesu mwenyewe atakutembelea.
Jesus himself, he will visit you. It's not the day that a man, he may wish to miss.
Sio siku ambayo mtu
Praise God.
angetamani kuikosa. Msifu Mungu alipo.
So even for those who they are different country,
Kwa hata kwa wale ambao wapo nchi mbalimbali,
we put the number there for registration
weka namba pale ya kujisajili, ya simu, ya kupiga simu na vitu.
of call and all the stuffs. Remember, deliverance and the healing.
Kumbuka, ukombozi na uponyaji sio nguvu za mtu, ni nguvu ya Yesu.
You know, the power of man is the power of Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.